Hebu sema ndugu. Ila ndugu hapo makundi mangapi? Kuna Kaini. Kwa hiyo ukimkuta kuna mtu anakusimanga simanga, jua ni ndugu yangu, lakini huyu ni Kaini. Hebu muangalie mwenzio, Kaini mambo. Kuna mwingine ni Kaini. Amen. Nikwambie sasa, hebu sema amen. Hebu piga kifua chako, hebu sema hili dongo.
Hili dongo.
Hili ni nini? Dongo. Hili dongo kuna mtu aliyelitengeneza. Amen. Kila mtu hapa hili dongo lake kuna sehemu lilikotengenezewa. Mwingine limetengenezewa Hendia, ingawa na uwepo wake na Biblia ameshikilia Hendia. Mwingine Mkondogwa, yaani vitu vya ajabu ajabu. Vya ajabu ajabu kule. Mwingine Kasheshe, mwingine namba 1, mwingine namba 9, na kile Nzige, kile cha Nzige kule. Hatuzungumzi tu. Mwingine Nzige ametokea, mwingine ametokea wapi? Mwingine ametokea Bugomba hapa hapa. Mwingine ametokea, yaani kila mtu ametokea sehemu yake. Ina maana kuna mtu ambaye alitengeneza hilo dongo. Amen. Hilo dongo lilitengenezwa na mtu. Kila mtu hilo dongo lilitengenezwa na mtu. Yaani baba na mama walipokutana wakaproduce dongo. Likatoka dongo na design kama hiyo. Ndio maana utashangaa dongo lako linafanana na baba yako kwa sababu litoka ndani ya wewe. Baba yako alitengeneza dongo tu. Dongo lako ni wewe ni mfupi kwa sababu dongo lililokutengeneza lenyewe ni fupi, lakini mtu wa ndani sio mfupi. Sio elewa. Dongo ulikozaliwa ni mweusi tu, mara kuonekana, yaani ukicheka ndio tunajua kuna mtu pale. Mwingine dongo lake afadhali jeupe jeupe kidogo, likitembea likifanya, yaani unaona ili dongo kweli litengenezwa, lakini wote hayo ni madongo. Ila Mungu alipoona kila dongo limetengenezwa, akaangalia ndani akasema, Bwana, mimi natakiwa nishushe mtu. Hata kama wametengeneza dongo, natakiwa nishushe mtu. Biblia inasema Mungu alipotengeneza dongo akapuliza pumzi ya nini? Ya uhai. Pumzi ikaingia. Na ndio maana mtu akifa utashangaa pumzi afanye nini? Haipo. Imerudi wapi? Kwao. Ukimkuta mtu anafanya amekufa, uongo. Ila pumzi haipo, imerudi kwao. Sasa wewe ni yule mtu wa wapi? Wa ndani. Na hapa tulipo, ukiwa na baba yako na mama yako hapa, uko nao hapa, hao wanahusika na dongo lako tu, ila wote sisi ni baba wa mtu mmoja. Amen. Amen. Yaani kimsingi ukimchukua Edina na mama yake, ukamchukua Amosi, ukamchukua Yohana na mama yake, mama wa Yohana ametengeneza madongo, ila wote wanashare baba mmoja kutokea mbinguni. Si unaelewa? Na ndivyo ilivyo hapa. Mungu akasema, Bwana anatakiwa niwashushe watu. Mungu anasema Bwana, madongo yalikuwa yanatengenezwa enzi hizo, yakitengenezwa madongo yanashushwa, yakitengenezwa madongo Mungu anashusha roho, anashusha roho, anashusha roho. Anaposhusha roho anawaza, hii roho nisiishushe sasa hivi, nitaishusha baadaye, kwa sababu sasa hivi kuna vita vya Idi Amin. Yaani wewe ulikuwepo hata kabla vita havipo. Kipindi hicho akasema tumshushe Zebedayo. Wakasema Zebedayo bwana ana kigumizi, watampiga risasi afe. Tutamshusha baadaye. Tumshushe Kijeba, akasema hamna Kijeba bwana, Kijeba wa ajabu, tutamshusha zama za baadaye, kwa sababu kipindi hicho hata shawazi hawapo. Tushushe wakina Mama Mobe, tuwadondoshe wakina Mama Besa. Tunawadondosha wapi? Mbingu zikapanga majadiliano, tumshushe, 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 tumshushe Tabora. Wakamdondosha Tabora kule. Ila Mungu ana makusudi, anajua nimekudondosha Tabora, ila mimi kwenye tumbo lako kuna mtu nataka nimshushe awe mwimbaji, lakini najua kule Tabora kule Mkondogwa nataka nikuhamishe, niweke matatizo, niweke balaa, ili nikupeleke mahali, alafu pale mahali nidondoshe mtu atakayetoka mbinguni ambaye ndio umekaa hapa leo. Amen. Kuna mwingine kuna matatizo yalikupata, wengine kwa kaka sheshe ndani kule, ila Mungu akasema wewe umekaa kasheshe ndani, ila kuna mtoto, kuna watoto nataka niwashushe. Nitakapowashusha nataka wakae namba 5. Watakapokaa namba 5 kuna makusudi ambayo nimeyaweka ndani yao, na haya makusudi sio kuzaa tu, kuzaa ni muhimu, sio kula tu, kula ni muhimu. Mimi nataka wao wafanyabiashara waniwakilishe mimi, nataka wao matajiri waniwakilishe mimi, nataka wao hivi waniwakilishe mimi.
Mbinguni. Hebu sema amen. Hebu sema unaniona hapa. Hata kama mweusi, hebu sema unaniona hapa. Ni matokeo ya majadiliano wapi? Mbinguni, kwamba kuna makusudi lazima nifanye. Yaani nikwambie, hebu sema amen. Mungu anasema hivi. Nikupe hiki kisa. Mungu anaweza akaangalia akasema, sasa hapa nimshushe mama Mengi. Ile mama Mengi wanaangaa mbinguni sampuli ya mama Mengi au hatugaidi. Lakini dongo la mama Mengi limetengenezwa pale. Wanachukua mbinguni muda huo, sijui useme Mengi, useme Riziki, useme Andrew, wote ni sawa mbinguni. Amen. Akawaza, nimshushe Andrew. Ah, Andrew hamna. Nimshushe Siku. Siku hamna. Hamna. Au hebu tujaribu tumshushe Siku. Hamna. Tukimshusha Siku kuna matatizo mengine atakimbia ambayo yakishuka kwake anakimbia. Inaangaliwa sampuli mbinguni, inaangaliwa kama mama Mengi. Yaani ikishuka inavumilia ili mradi kusudi la Mungu litimie. Sio unaelewa? Yaani kuna shida zingine ukiambiwa walikuwa wanapitia mpaka unawaza, hivi hizi shida walizivumiliaje? Mimi ningekimbia mimi. Na ndio maana ulichelewa. Na ndio maana ulichelewa. Kwa hiyo unapozaliwa, anapoletwa mtu, Mungu anaangalia nimshushe mtu wa design hii. Anashushwa mama Mengi. Akishushwa mama Mengi, Mungu anajua kuna Andrew ndani ambaye atakuwa mchungaji lakini atakataa, nitapiga vitu fulani mpaka akubali. Na Mungu anajua kabisa ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo mama Mengi amekaa, Mungu amepitisha vitu ndani yake, ndivyo inavyokuwa. Sisi kuna mtu amenielewa hapa? Amen. Yaani Mungu anajua kwenye matatizo haya anafaa mtu huyu, anapita, anapenya, lakini ndani yake mimi kuna vitu nataka nivishushe.
Amen.
Kama umekaa na mama yako mwambie hivi, ukiniona hapa mimi ni mtu kutokea mbinguni, ulitumika tu.